Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo ni kufahamisha yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa letu la Kenya, haswa katika uwanja wa kisiasa. Katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akimbia na kusimama juu ya kaburi la mkubwa wake aliyekuwa kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga katika eneo lile la Kang'o Jaramogi, kaunti ile ya Siaya Pondo. Sifuna asababisha taharuki hiyo ghafla aliposimama pale kabla ya ziara yake rasmi ya Linda Mwananchi katika kaunti ya Kisumu, hali ambayo imeibua maswali mengi, kwa nini hayo yote yakatimia. Na alipozungumza akiwa pale, aliweza kutangaza hali ya hatari ya kisiasa kwa Rais William Ruto kwa kile ambacho alikisema kwamba anampesa kiongozi wake Raila Odinga na vita alizoanzisha mwenyewe kupigania haki za Wakenya katika uongozi wa sasa hawezi kuacha, ila tu wataendelea kupigania haki hizo ili Wakenya waishi na amani, ili Wakenya waishi katika taifa ambalo halina shida na changamoto za hapa na pale. Hawezi kumwaibisha Jakom Raila Odinga. Naomba tumsikize Sifuna alichokisema akiwa kando ya kaburi la Raila Odinga.
It's my first time coming back here since we buried my boss, friend, my mentor, and as I've said before, it's been a difficult 6 months for all of us who knew Raila, because a lot has happened since he left us. I hope to God that wherever he is, he is not disappointed in us, because there are certain promises that we made to Raila that we would continue the fight that he taught us. We want to live in a free country. We want to live in a country that puts its citizens first. We want to live in a country that is free, that is fair, that is equitable. And I just hope, one of my biggest fears is to ever disappoint Jakom.
Huyo ni Edwin Sifuna. Kabla nizama kwa undani, shukuru kwa ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Umesikiza vile Edwin Sifuna amezungumza. Anapozungumza hivyo ni wazi kwamba number one, Linda Mwananchi Movement haiwezi kufanya kazi na Rais William Ruto. Kwa nini? Sifuna anasema he can't disappoint his boss Jakom Raila Odinga. Kile walichoanzisha lazima wakamilishe. Kuna masuala muhimu yaliyoandikwa katika mkataba ule wa 10 point agenda. Mambo ya abduction, mambo ya mauaji, mambo ya inflation, hayo yote kwa sababu hayajashughulikiwa ipasavyo, Linda Mwananchi hawawezi kushirikiana kisiasa na Rais William Ruto mbele ya uchaguzi wa 2027. Sifuna alikuwa na mkutano kule Vihiga na mkutano huo ukaweza kufanikishwa, watu walijaa wengi, jambo ambalo limeweza kusababisha wasiwasi mkubwa kwa mrengo wa Kenya Kwanza na mrengo ule wa serikali jumuishi. Mikutano ambayo imeweza kufanywa na Edwin Sifuna katika maeneo mbalimbali humu nchini ni ishara tosha kwamba watu wamehamia mrengo wa Edwin Sifuna Linda Mwananchi. Alipokuwa na mikutano mingine kule Narok alijaza, kule Tononoka Mombasa alijaza, kule Nakuru alijaza, Amalemba, Kakamega, mikutano yote Kitengela amejaza kupitia Linda Mwananchi Movement, na tunafahamishwa ni muungano ambao ulianzishwa na Raila kabla aage dunia, Na wengine wakaingia serikali, wengine akawaambia endelea kuchapa hii serikali, tukifika 2027 kama hawataki kufanya vile tutahitaji, tutatumia Linda Mwananchi as exit, tuondoke kwa serikali na kumukataa Ruto kuchaguliwa tena 2027. Hayo ndio Sifuna anaendelea, na hakuna siku Sifuna aliweza kufukuzwa katika chama cha ODM wakati Raila Odinga alikuwa, lakini hawa wengine tumbocrats vile inadaiwa, akina Junet Mohamed, akina Gladys Wanga, akina Oburu Odinga, wao ni kuimba two term. Edwin Sifuna amekataa, ni one term na kushirikiana na wengine kuhakikisha kwamba wamebadilisha uongozi kisheria katika uchaguzi ujao wa 2027. Kwa hivyo siku ya Jumapili ni siku ya Linda Mwananchi kufanya mkutano wao katika kaunti ya Kisumu licha ya vitisho hapa na pale, lakini Sifuna akaenda kaburini mwa Raila Odinga kuomba direction kupitia spirits kwamba yeye alipokuwa na nguruma katika kaunti ya Kisumu, hali ya mtetemeko na wasiwasi ilikuwa inashuhudiwa, kuna tulia. Kwa hivyo akaenda kutafuta blessings za Raila Odinga ili wakati anapofanya mikutano yake na hata katika kaunti ya Kisumu hakuna taharuki itashuhudiwa ama kupigwa hapa na pale. Vile kuna viongozi wengine ambao wamekuwa wakitoa vitisho za hapa na pale kwa kusema ya kwamba Linda Mwananchi wasikanyage Kisumu. Mmoja wao ni mbunge wa Alego Usonga ambaye anaitwa Sam Atandi. Amekuwa akitoa vitisho hapa na pale, na wengine kuna wahuni wengine wakora hapo wanasema Kisumu ni kwetu, msikanyage. Akina Senator James Orengo msikuje, akina Sifuna msikuje. Kuna wakora wengine hapo wanatumiwa na baadhi ya wanasiasa wengine kuwazuia Linda Mwananchi, kwa sababu Linda Mwananchi imeshika kasi, imeonekana ikitoa direction ya kisiasa kabla ya 2027. Hao ndio wanaendelea kutoa vitisho, lakini mkutano huu Sifuna akajua, akakimbia kwa kaburi la Raila Odinga kutafuta blessings, yani baraka, ili mkutano huo yeyote ambaye atajaribu kusambaratisha laana zimwandame. Na hii ni ishara tosha kwamba Sifuna alikuwa na mwenzi, alikuwa na mheshimu Raila Odinga. This is one of the politicians who really loved Baba and is showing respect at his grave site. Yale ambayo yataendelea katika mkutano wa Linda Mwananchi Kisumu tutawaletea, lakini hakuna mambo ya taharuki na wasiwasi ama kufukuzwa. Alienda akapata blessings za Raila Odinga. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload and the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content also at our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.
Thank you for watching. Adios.